Kwa hakika tumekitendea haki kikao hichi, kwa sababu kila mtu ameonyesha ari na moto wa kutaka kujua na kushauri na kuhoji juu ya shughuli mbalimbali za halmashauri yetu. Hii ndio kikao kinavyotakiwa. Lakini niwashukuru sana. Haya tunayojadili hapa ni mambo ambayo tunayafanya katika maeneo yetu. Hivyo niwaombe tuendelee kushirikiana katika kazi zetu za kila siku, hususan katika ukusanyaji wa mapato. Hatupo vibaya. Mpaka wiki iliyopita, mkurugenzi, nilikuuliza tulikuwa na asilimia 91 na tuna mwezi huu wa tano na mwezi wa sita. Ni imani yangu tutapata zaidi ya asilimia 100. Hiyo ni ushirikiano tunao, washukuru sana. Tuna shida kidogo ya mfumo, lakini shida hiyo haina excuse, kwa sababu tumepanga kutumia, tunapaswa kutumia. Nimekuwa nikisema kila mara, wale wanaoshughulika na mambo haya, afisa mipango, mkurugenzi, mweka hazina, ni vizuri kujiandaa mapema. Tunajua mfumo unafungua kidogo. Sasa wewe unapojiandaa maombi yako na kuweka tayari, maanake utakapofunguka utakuwa hauko tayari. Sisi hatuamini kwamba haifunguki kabisa. Tunachotaka ni maandalizi yenu mazuri, ili fursa inapopatikana, basi ninyi mnateremsha mzigo, kazi inaendelea. Ndugu zangu, tumeongelea habari za mipaka. Mipaka inaleta migogoro, iko mipaka ya ndani na iko mipaka inayotuzunguka. Nimemwagiza mkurugenzi awasiliane na wadau mbalimbali, tuone hasa mipaka ya nje, lakini hata mipaka ya ndani inaleta migogoro. Kuna watu wanahudumiwa eneo lingine, lakini wanahesabika eneo lingine. Kwa hiyo hata huduma inapoenda unakuta eneo lisilokuwa na watu linapata huduma, wakati eneo lina watu halipati huduma. Kwa hiyo hii migogoro tuiangalie vizuri, na hasa wakati tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna shida kubwa eneo la ardhi, na kwa bahati mbaya sana hatuna wataalamu maalum, hasa wapima. Yule dada Joyce amestaafu, Kajiru amechukuliwa. Kwa hiyo nafikiri tutaleta kwenye kikao tuone namna ya kupata hata vibarua ili tupime na tuepuke kujenga ujenzi holela katika mji wetu. Ushirikishaji wa miradi, hili jambo tumeliongelea sana na nilishakuagiza mkurugenzi, hata pale mnapotambulisha mradi na namna mradi utakavyoendeshwa, huwa mnawaita watendaji na user departments kama walimu, madaktari. Ni vizuri na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata akawepo kwa ajili ya kusikiliza utaratibu na kuusimamia ili miradi yetu ikamilike vizuri. Mwenyekiti amepongeza kuomba posho. Sisi tumepeleka ombi, lakini naamini rais wetu ni msikivu. Tunaona namna gani anatupenda. Tulikuwa tunapokea hela zetu za posho kupitia mapato yetu ya ndani, lakini kwa ujumla wake Mheshimiwa Rais akaona kuna maeneo ambapo madiwani walikuwa hawapati posho. Kwa mfano Bumbuli, bajeti yao ya mwaka mzima ni shilingi milioni 400 na hazikusanyiki. Kwa hiyo utaona kuna halmashauri zingine zina shida sana na zingine zina nafuu nafuu. Sisi tulikuwa na nafuu, lakini kitendo cha rais kutupeleka hazina, posho zetu kutoka hazina, ametupunguzia mzigo mkubwa sana halmashauri. Ametupa nafasi ya sisi kufanya shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo hata kwa hatua hiyo tunapaswa kumshukuru na tukiamini kwamba ile ombi letu sasa anakwenda kulichukua, na naamini mama ni msikivu, mama ni mlezi, anaweza akasema chochote juu ya madiwani. Lakini kwa wakati huu tuendelee kuwa na imani na serikali yetu, tuendelee kuchapa kazi kwa mujibu wa taratibu. Haya mengine yatakuja tu. Lakini la mwisho sana, mkurugenzi, maandalizi ya vikao naomba yachukuliwe kwa umuhimu mkubwa. Tangu siku ya kwanza mnaanza semti ya kupanga kamati za kudumu, basi mwende na mtiririko huo mpaka tunamaliza baraza, kuhakikisha kwamba taratibu, kanuni na sheria zinafuatwa katika maandalizi ya vikao hivi. Hakuna msamaha, hakuna excuse yoyote kwa kukosea kipengele, na kwa sababu tuko kisheria, Wakati itabidi tuwe wakali kidogo. Wataalamu, msaidieni mkurugenzi, tuandae vikao vizuri, matakwa ya kisheria yakamilike, ili tuende tukiwa wamoja na tusipoteze muda katika kulumbana kwa ajili ya miongozo wakati utaratibu unajulikana. Baada ya nasaha hizo, basi kiujumla niwapongeze wote, tunakwenda vizuri, tuendelee kushikamana na kushirikiana. Halmashauri yetu kila mmoja ana nafasi ya kuijenga, tutakiane kila la heri, lakini msiupuuze mwaliko wa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, na nikuhakikishie mwenyekiti, wewe ni shahidi, chama na serikali wilaya Singida mjini tuko vizuri. Saa 9 utakuta babana anaachia ngoma pale, wala usishangae, ni kawaida yake. Lakini kwa baada ya hayo basi niseme kwamba mkutano huu nimeufunga, tuendelee kushirikiana. Asante.